Oh, of course. Alafu niko very jealous. In fact, I love tattoos. Naona uko nazo, eh? Hapo.
Lakini saa mi sijaunga, ningekuwa nimeunga ingekuwa kitu nzuri.
But you're tall.
Asi mi si mdark.
Yeah, hiyo ndio shida.
Okay, so what do you do during your free time?
Kudance.
Only kudance?
Kutwerk tu hata kama sina tunyama.
Actually mi hupenda usingizi sana that mi hupenda usingizi.
Mi sipendi mwanaume analalalala ka ovyo ovyo.
Hiyo ni free time, hiyo si ati time ya kazi.
Hiyo free time. Unaweza cheza PS. Vitu unaona, hiyo usingizi naye hapana.
Yes, hiyo ni part pia kupitisha nini kuliko kama saa mi sijui kucheza PS.
Okay, sawa. Iko tu sawa aki.
So me, let's say I'm your, okay, the ideal type of person mwenye amesema you have gotten the ideal type of person na aseme I don't want you to be a vixen anymore.
Nigga, why?
Na aseme let's say anaweza kustart up a business akuachie uache kuwa vixen, can you do that?
Okay. Yeah, of course.
And if let's say he's an artist, when he vixen, can you be his main vixen or kumlipisha?
Of course.
Could have considered ni vile tu sina mwili.
Okay, si lazima ati I think umenibeba ovyo. Si ati msee amenona zi.
I know ni mtu masculine.
Tall. Uh-huh, some six packs, nigga. Huh?
Mimi sina hizo sioni.
Uko nayo? Urefu hapo, yeah, uko sawa.
But umesema so kitu yenye nani disqualify ni skin color. I'm not dark.
Yeah. Yeah, mi napenda dark. Lakini si ile dark, unajua kuna ile dark makaa. Hapana.
You're for chocolate.
Yeah, something kama color yangu hivi kidogo.
So what kind of songs do you like?
Hey, nasty songs. Hip hop, R&Bs, yeah, Naija pops. Yeah.
Can you date a person listening to bongo music?
Of course. Mbona sasa na hiyo ni kutaka kwako?
Unajua sasa umesema wewe ni choosy nika
Hapo kwa music I don't choose because hata mi kuna time inafikanga na vile bana unakumbuka tu zile enzi, unakumbuka kahat. Oh, unaanza kusikiza tu bongo. Ukilianga peke yako.
let's say at times, let's say we are dating, and at times tumekosana, can you go back to your ex? Ama let's say we say the relationship haiwork.
Ex. Unajua ina depend ule ex alikuwa anakutreat vipi.
Mbona urudie ex na
Okay, siwezi. Okay, siwezi kumrudia.
like vile umesema ni kama unaweza mrudia.
Siwezi. Siwezi mrudia ex.
It's a date to
Hapana, siwezi kumrudia ex. Hapo. Yes, tunaweza kuongea. Mimi na maex wangu tuko like friends. But ikipita hapo,
So me one thing about when I enter into a relationship, mi huambia actually the person that I'm dating, stories za ex tuzieke tu kando.
no. It's okay. Saa, okay, kama tungekuwa tuna date ama kama tungekuwa tuna rhyme, alafu niambie babe, sitaki mambo ya my ex hivyo hivyo bla. Yeah.
So you're willing to sacrifice.
Yeah.
So niende tu gym nitafute tu mwili.
Enda katafute six pack then come. Ukitafutanga six pack, ukitafutanga pesa. Unajua he, maisha bila pesa.
Huwezi barikiwa na looks na pesa.
Hapana, hata kama kuna watu wana looks bana. We huoni hao wasee wa rumba, hebu see them. Wako na pesa, wako na looks.
So let's say when you go for a guy you're after the looks and the money.
Of course. Mbona nikudanganye?
Mbona usijitafutie zako?
Natafuta yes, lakini mbona okay, pesa zangu ni zangu. Zako ni zetu. I think you understand. Juu hakuna vile nitajilipia salon, nijibuyie, okay, makeup nitajibuyia some hizo vitu za usichana usichana nitajibuyia, lakini ninakuja nimetoka salon, you're like, "Ah babe, you look amazing." Nigga, unajua hizo pesa zimetoka wapi? Labda nimetoka kutafuta mdhamini huko, amenilipia salon, alafu unakuja tu hapo, "Oh my babe." Uh-uh.
Are you kind of, wacha nikuulize, we ni that kind of person mwenye you like to floss your guy?